Na kwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa bado ni mengi sana. Baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameweza kuposti kisa kimoja ambacho watu wengi wamesema kwamba hapo Diamond Platnumz kamjibu Hamisa Mobetto. Hapo Diamond Platnumz kamjibu Hamisa Mobetto. Hicho kisa ambacho Diamond Platnumz kaweza kukiposti kinamuhusu jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa na mtoto pia ambaye anaitwa DYLAN hivyo hivyo. Yule mtoto kumbe sio wake bwana. Kuna mwanamke ambaye alimpakazia yule mtoto kwamba bwana wewe tumezaa mtoto na nini, lakini kumbe yule mtoto sio wake. Sasa yule jamaa akashtukia kesi, akashtukia issue mapema. Baada ya kushtukia akawa amekataa kutoa pesa za matumizi kwa yule mtoto, kwa huyo mwanamke. Sasa yule mwanamke bwana akawa amechukizwa, akaenda mahakamani akamfunga yule jamaa. Yule jamaa bwana akatumikia kifungo miaka 5. Lakini mahakama kufuatilia ukweli ikaja ikagundua kuwa bwana kumbe yule jamaa kweli bwana yule mtoto sio wake, lakini tayari kashatumikia kifungo miaka 5. So jamaa ametoka hivi anasomewa mashtaka kwamba bwana umetumikia kifungo miaka 5 kwa mtoto ambaye sio wako. Jamaa amelia akalia kinyama. Sasa ndo hiki kitu watu wengi sana wamekifananisha kwamba Diamond Platnumz kaposti hii story. Maana yake hili ni jibu kwa Hamisa Mobetto kwamba yeye sasa hivi yuko katika kifungo cha maneno ya watu kwamba bwana hataki kutoa matumizi, kwa sababu Hamisa Mobetto alikiri hilo kwamba bwana Diamond Platnumz hatoi matumizi. Alimwambia Baba Levo kwamba bwana Baba Levo, Diamond Platnumz hatoi matumizi. Pelekeni, pelekeni, kwa sababu Baba Levo alimwambia Hamisa Mobetto, mimi sina wasiwasi na wewe, natumaini Diamond Platnumz anatoa matumizi. Hamisa Mobetto akaja akasema anatoaga wapi huko? Anamwagaga wapi hizo hela, twende tukaziokote. So manake kwa kusema hivyo manake alimaanisha kwamba Diamond Platnumz hatoi matumizi. So Diamond kutotoa kwake matumizi, anaona yuko katika kifungo cha maneno ya watu kwamba hatoi matumizi, lakini ukweli utakuja ujulikane kwamba bwana yule mtoto sio wake, huyo DYLAN sio wake. Naona bwana tena na story ambayo ameiposti mtoto anaitwa DYLAN kabisa. Sasa comment za waja zimekuwa ni nyingi sana, ambapo huyu hapa anasema kwamba hivi Hamisa Mobetto hata anavyoendaga pale Wasafi waga anakuaga na moyo wa chuma Maana kila mtu pale anaonekana kabisa ampendi. Huyu akaja pia akasema kwamba da huyu mtoto akija kukua atajisikia vibaya sana kutokana na yanayoendelea maskini. Kwa nini wasinyamaze tu kimya kimya? Huyu hapa akaja akasema kwamba lakini anayetaka haya yote ni mama yake, mama mtoto. Kwa nini asiseme ukweli? Akaja akasema Diamond mwenyewe mbwa kama mbwa wengine tu, hana lolote. Anasema kwamba mbona mama yake kamficha baba yake mpaka leo hii ndo akaja kujua ukweli. Anasema kwa nini Diamond Platnumz yeye asikae kimya tu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema kwamba alivyotegemea kama itatrendi haikutrendi kihivo. Anasema kwamba pole pole kwake, amwache mtoto aishi bwana. Kwamba bwana Diamond Platnumz alitegemea hii issue itatrend kweli, lakini haikutrend kihivo. Mwingine akaja akasema mimi nahisi ukoo wa Mondi unajua fika kwamba mtoto sio wao. So nadhani kuna wakati tu utafika wataongea ukweli. Kwa sababu kwamba yani anahangaika na vimafumbo mafumbo, yeye kama anajiamini atoke hadharani amkane mtoto full stop, asihangaike kumfanya mtoto kama kiki ya show yake. Anasema kwamba ataja jiokotea laana tu, atakuja kujiokotea laana tu za bure. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa Mondi kabisa. Hamisa akajichanganya kinyama. Kwa sababu kwamba Hamisa amwambie mwanaye ukweli kuwa Diamond Platnumz sio baba yake, kulazimisha baba mwishowe DNA zikapimwe watu waumbuke bure. Huyu akaja akasema kwamba waache kiki zisizokuwa na faida jamani. Akaja akasema kwamba amemaanisha kuwa mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa kwake, mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa mwanaume mwingine jamani. Akaja pia akasema kwamba anasema kwamba dear Allah, does it mean it's true?
Anasema kwamba if so walai it is so unfair to him. Akaja akasema kwamba truth be told, anasema it's not fair to the child. I remember ZARI once said mtoto hana makosa. I wish both DIAMOND Platnumz and HAMISA can protect the child. Kwamba bwana Zari Boss Lady alishawahi kusema kwamba mtoto wa HAMISA Mobetto hana makosa na hawezi kumchukia HAMISA Mobetto kwa kuzaa na DIAMOND Platnumz. Naona bwana, lakini sasa DIAMOND Platnumz alivyozidisha kucheat ndo ZARI Boss Lady kitu ambacho hakukipenda. I say. Hapo ni pazito kweli kweli. Watu wanasema kwamba DIAMOND Platnumz kama vipi atoke tu hadharani aseme bwana mtoto sio wangu, full stop. Lakini kusema sema tu mafumbo, mara anakubali, mara anakataa, mara sometime tena anamposti, mara anamuita shehe wangu nini. Lakini mwisho wa siku tena anamkataa. Kwaje sasa hiyo? HAMISA Mobetto naye pia kwenye akaunti ya mtoto kule yeye aliandika kabisa kwamba son of DIAMOND Platnumz and HAMISA Mobetto. Sasa hivi sijui itakuwaje du. Mambo ni mazito kweli kweli haya. HAMISA Mobetto alitaka nini sasa kwa Diamond? Maarufu na nini? Sasa hivi ameshakuwa maarufu, anajiweza. Aseme tu kama baba ni mtu fulani aseme. Kwa sababu asivyo HAMISA Mobetto hata kama ikitokea labda DIAMOND Platnumz amekataa kutoa matumizi ya nini kama ambavyo ilivyo, hawezi kushindwa kumlea mtoto wake. Naona bwana, hawezi kushindwa kumlea mtoto wake. Labda anataka atembee na hiyo kitu do. Sasa yule baba mtoto sasa siku akipelekewa mtoto naye labda akakataa, bwana wewe sikiliza, wewe ulimpa DIAMOND Platnumz, mpelekee huko huko. Itakuwaje hapo? Mtoto kiukweli anapata fedheha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.